Bana, leo kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wameiona nguvu ya Ali Kiba. Unajua Ali Kiba alianza mziki kwenye miaka 2005 pale 2006 na this time tupo 2025. Ni watu wengi sana ambao walianza muziki kipindi hiko cha 2005 2006, lakini sasa hivi hawasikiki kabisa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba Ali Kiba ni msanii mkubwa kabisa na legend kwa sababu ya nguvu alionayo kuanzia kipindi kile hadi this time. Lakini jana tumeshuhudia nguvu ya Ali Kiba na upendo ambao mashabiki wamemuonesha Ali Kiba. Ishu nzima ya Master J ambayo alifanya siku ya juzi ilikuwa ni ishu ambayo kikweli haikuwapendeza mashabiki wengi, na unajua zamani watu wengi walikuwa wanamheshimu Master J sana na vitu kama hivyo, lakini baada tu ya kumwongelea Ali Kiba vibaya, watu wengi wanasema hapana, hapa Master J umezingua sana na itabidi ufanye juu chini ukutane na Ali Kiba. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamsihi sana Master J kwa this time. Sasa moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale Instagram, na unajua kwenye account ya Master J sasa hivi ukiingia Instagram pale utakutana picha zake nyingi za nyuma ambazo ameziposti na vitu kama hivyo, hazina likes nyingi sana. Ukiona picha ya Master J ambayo ina likes nyingi sana, basi ni at least ina likes 20,000 au 10,000 na kitu. Hizo ndo likes za kawaida kabisa ambazo Master J anazipata pale ambapo anaposti picha zake mbalimbali huko Instagram na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna hii hapa picha ambayo ameiposti siku ya juzi, na hapo ndipo ambapo utatambua nguvu ambayo Ali Kiba anayo hadi sasa hivi, na watu wengi wanasema kweli Ali Kiba ukiona hivyo ujue kwamba huu ni msanii legend kweli kweli. Ali Kiba alivyosemwa na Master J, na baada ya hapo tu Master J kuna hii hapa picha aliposti Instagram yake. Ukiangalia vizuri hii hapa picha ina likes 63,000 hadi sasa hivi, na ni likes ambao Master J hata siku moja hajawahi kabisa kupata. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasema bila Ali Kiba pengine Master J asingekuja kupata likes kiasi hiki hapa. Lakini pia ukiangalia pale comments, ana comments zaidi ya 4,000 na asilimia kubwa ya hizi comments si nzuri, kila mtu anamsema na vitu kama hivyo. Basi hiyo yote ni nguvu ya Ali Kiba. Hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wa Ali Kiba wapo loyal sana kwa Ali Kiba. Unajua moja kati ya sifa ambazo Ali Kiba anazo ni mtu ambaye hana machawa wengi sana, lakini mashabiki wa Ali Kiba wamesimama na wamemtetea vizuri kabisa Ali Kiba. Watu wengi wanasema hili ni jambo zuri sana kwa Ali Kiba, naye pia anajisikia faraja kwamba kuna watu ambao wanamsapoti na wanampenda sana, wanapenda ile kazi ambayo anaifanya, na kitendo ambacho Master J amekifanya ni wazi kabisa pale aliongopa, kwa sababu mashabiki wanajua ule moto wa Ali Kiba pale ambapo anaimba live na vitu kama hivyo. Ndio maana mashabiki wote wamekusanyika na wanamsema sana Master J, wanasema hapa umeingia choo cha kike. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi ni msanii gani hapa Tanzania pengine anaweza kuwa na nguvu kama Ali Kiba alivyokuwa na nguvu. Bana, tukutane kwa pamoja hapo chini, utaandika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hiyo hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema rafiki yangu.